About Bongo TV.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Tafuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha tu, baby naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale, nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri.
Ah.
Hata sija nani naye.
Eh.
Kaza akata kusimu. Mwenyewe na mambo yangu kibao na shida kibao.
Mm. Ni mkoba.
Huyo ndio Zuwena ambaye alikuwa video queen katika video ya Diamond Platnumz hii mpya ambayo inafahamika kwa jina la Zuwena. Amefanya vizuri sana, ni moja kati ya video queen ambaye ameitendea haki video. Kila mtu ambaye ameitazama video hiyo anampa sifa dada huyo. Sasa hapo alikuwa yupo katika eneo la location na alikuwa akiongea na kuwaambia wale wanaume ambao wanatongoza wanawake alafu baada ya hapo wanaomba hela. Anawaambia kwamba watafute hela, yeye mwenyewe anadeki choo ili alale ashuti. Naona hapo katika mazingira aliyokuwepo ni katika ile scene ambayo ilikuwa ikionekana ameenda kubakwa baada ya kuchukuliwa na wanaume akiwa ametokea ba na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni shemeji yake katika wimbo huo, inasema hivyo, akamchukua na kumrudisha nyumbani, lakini alishakuta kwamba wanaume wale walikuwa wamesha mbaka. Sasa hapo wanatoa ujumbe kwamba tafuteni hela, kila kitu kinawezekana, tupambane ili kutafuta hela. Ni moja kati ya video queen ambaye ameitendea haki video, kwa sababu ukiangalia katika comment za msanii Diamond Platnumz kwenye wimbo ule wanasema kwamba Zuwena amefanya vizuri. Kuna screenshot ambayo inatembea sana katika mitandao ya kijamii ikimuonesha ile scene ambayo anashuka kwenye gari anaingia nyumbani, sasa akimshangaa Diamond Platnumz alivyoshuka, alikuwa kavaa nguo fulani fupi hivi, Diamond akawa ametoa macho. Sasa watu wame screenshot kile kipande ambacho alikuwa kama anamnyari Diamond Platnumz na kikawa kinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakuambia huyu ndo Zuwena, Zuwena, Zuwena. Of course ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, ukiachana na Yatapita ambayo imetoka takriban siku chache zilizopita, Zuwena ambayo imetoka hivi karibuni nayo inafanya vizuri, na Diamond anazidi kuonyesha ubabe wake kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Nikupe tu nukuu ya Baba Levo, amesema kwamba Diamond ana ngoma 75 ambazo zinatakiwa zote zitoke mwaka huu. Sasa kama ngoma 75 zote zinatakiwa zitoke mwaka huu, hebu fikiria itakuwaje? Na kama unavyofahamu Diamond huwaga anafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye ngoma zake tofauti tofauti. Maoni yako ni yapi kwenye haya? Umemwona Zuwena hapo jinsi ambavyo alikuwa anaongea. Huyo ndo Zuwena hali uhalisia wake. Niandikie wewe kwenye comment uniambie una mawazo gani kwenye hile. Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi, ujifunze mengi sana. Hakikisha kwamba unaandika comment yako uniambie umefuatilia story hii wapi, na vile vile una ushauri gani kwa Zuwena, na kama ni kweli Diamond ana nyimbo 75 atakuziachia itakuwaje mwaka huu? Washauri pia wasanii wa Bongo Flava ambao pia wapo katika tasnia hiyo. Mimi naitwa Dylan, subscribe.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Tafuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha tu, baby naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale, nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri.
Ah.
Hata sija nani naye.
Eh.
Kaza akata kusimu. Mwenyewe na mambo yangu kibao na shida kibao.
Mm. Ni mkoba.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Tafuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha tu, baby naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale, nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri.
Ah.
Hata sija nani naye.
Eh.
Kaza akata kusimu. Mwenyewe na mambo yangu kibao na shida kibao.
Mm. Ni mkoba.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Tafuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha tu, baby naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale, nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri.
Ah.
Hata sija nani naye.
Eh.
Kaza akata kusimu. Mwenyewe na mambo yangu kibao na shida kibao.
Mm. Ni mkoba.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Tafuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha tu, baby naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale, nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri.
Ah.
Hata sija nani naye.
Eh.
Kaza akata kusimu. Mwenyewe na mambo yangu kibao na shida kibao.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Tafuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha baby, naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale, nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri. Hata sija nani naye. Mwenyewe na mambo yangu kibao shida kibao.
Mkoba.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Tafuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha baby, naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale, nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri. Hata sija nani naye. Mwenyewe na mambo yangu kibao shida kibao.
Mkoba.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Tafuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha baby, naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale, nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri. Hata sija nani naye. Mwenyewe na mambo yangu kibao shida kibao.
Mkoba.
About Bongo TV.